K-Movie tunaenda kukutana na Franklin ambaye yeye siku zote alikuwa akihustle kutafuta nafasi ya kufanya interview na Morgan Freeman. Siku hiyo akiwa anaelekea katika stage kubwa, akiwa anaenda kuzungumza na mashabiki wake, nikimzungumzia Freeman, Franklin alikuwa akisubiri kwa kiasi kikubwa, ameshamuomba afanye interview lakini hakujibiwa kama ndio hapana. Kwa aliamua kukaa backstage kwa ajili ya kusubiri Morgan Freeman akimaliza conference yake apate kuzungumza naye ili ajaribu tena kumwomba. So Franklin wakati yuko backstage anabahatika kumwona mtu ambaye amevamia ghafla na anataka kwenda kufanya mauaji kwa Morgan Freeman. Anabahatika au anapata nafasi ya kwenda kumwokoa Morgan Freeman, na baada hapo Morgan Freeman baada ya kuokolewa na Franklin anaambia kuhusu ile interview yako, tuta make it happen, tutaifanya. Baada hapo Franklin anafurahi, lakini ghafla chini anaona kuna pete ambayo alidondosha Morgan Freeman na kuichukua. Akiwa katika baadhi ya maisha ya kawaida anakuja kugundua kwamba ile pete inaweza kurudisha nyuma sekunde 58 na kufanya baadhi ya maamuzi ambayo aliyafanya awali na kuyarudia tena katika usahihi ambao ulikuwa na mfeva yeye kwa kiasi kikubwa. Alifanya matukio mengi sana akiwa na ile pete. Aliweza kucheza kamari kwa kiasi kikubwa sana na kubahatisha baadhi ya namba ambazo alikuwa amezikosea sekunde 58 mbele na kurudisha nyuma na kuzipatia. Lakini vile vile ilimsaidia kwa kiasi kikubwa kumpata mpenzi wake Jala ambaye kila stage ambayo ilikuwa ikigoma kwake alitumia ile pete kurudisha sekunde nyuma na kuhakikisha basi jambo linafanikiwa. So katika baadhi ya matukio mengi ambayo anayafanya, hiyo hiyo pete anakuja kugundua baadaye kwamba katika maisha ya binadamu si kitu kizuri, kwa sababu when decisions ishakuwa making hautakiwi tena kurudi nyuma kutokana na kwamba una affect watu wengine ambao walishafanya baadhi ya maamuzi katika kukufeva wewe tu. Anakuja kugundua kwamba haiko sawa. So kwa mtu ambaye anapenda science fiction movie, ina bonge moja la story kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unapata visa fulani vina mwisho wa siku kujua kwamba kuna effect kubwa kati ya baadhi ya vitu vya kisayansi ambavyo vinakuja ili kutumia haswa masuala mazima ya AI. Kwa mtu ambaye anapenda movie ya science fiction, basi nenda kaangalia hii. Na mimi Active Money Movie Script.